Ndiye mchungaji wako, kwa jinsi hiyo basi una kila kitu, inatosha.
Then you have everything. That's enough. Once a boy was in the church, he was reciting Psalms 1, Psalm 23,
Siku moja kijana kwa kanisani kwa amekalili hiyo Zaburi ya 23.
memorizing and telling it.
Amekalili na kuisema kanisani kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
The Lord is my shepherd. I shall not want. He makes me lie down in the green pastures and things like that. He studied everything. He memorized everything.
Alikuwa amekalili yote hiyo Zaburi 23.
But when he was standing in front of the people, you know what happened?
Lakini aliposimama mbele za watu, unajua kitu gani kilitokea?
He started, the Lord is my shepherd, but he forgot the rest of the thing.
Alianza, Bwana ndiye mchungaji wangu, akasahau maneno yaliyofuata.
And he again said, the Lord is my shepherd.
Kisha akasema tena, Bwana ndiye mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
The Lord is my shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
He could not remember.
Hakukumbuka yale maneno yanayofuatia.
Then he said, the Lord is my shepherd, and that's enough.
Kisha akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, inatosha.
What he said is true.
Alichokisema ni kweli.
If the Lord is your shepherd, that's enough.
Kama Bwana ndiye mchungaji wako, inatosha.
Because he gives everything that is needed for us.
Kwa sababu anafanya kila kitu kinachotakiwa kwa ajili ya mahitaji yetu.
Amen. Hallelujah. The Lord is my shepherd, I shall not want.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
What the shepherd is doing?
Mchungaji anafanya nini?
Verse 2.
Mstari wa pili,
He makes me lie down in green pastures.
katika majani ya majani mabichi hunilaza,
He leads me beside still waters.
kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Amen. Hallelujah. What is the meaning of it?
Nini maana yake?
The sheep needs basically two things.
Kawaida kondoo anahitaji vitu viwili kimsingi.
It needs food.
Anahitaji chakula, anahitaji na maji.
It needs water. And David says, the Lord is my shepherd.
Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu,
He leads me to green pastures.
ananiongoza katika majani mabichi.
So I can eat. He is just say, eat, eat, eat.
Kwa maana naweza nikala chochote ninachohitaji ananipa.
Whatever I need, He gives me. Our Jesus is like that.
Na Yesu wetu yuko namna hiyo, kila tunachokihitaji atatupa kwa ajili ya leo.
Whatever we need, He will give for today. That is also there.
Hiyo pia ipo kwa ajili ya leo.
For today. The problem with us, what do we pray?
Tatizo letu sisi, naona tunaombaje?
Lord, give me food for 100 days.
Bwana, Bwana nipe chakula cha siku 100.
That is our prayer.
Hayo ndio maombi yetu.
But what Jesus taught us to pray,
Lakini Yesu alitufundisha nini namna ya kuomba?
the Lord's Prayer, give us our daily bread.
Ile sala ya Bwana, tupe mkate wa siku, mkate wetu leo.
You get my point?
Tuko pamoja?
The Lord, thank you for the food.
Ombaje basi? Bwana, asante kwa ajili ya chakula, lakini tunahitaji zaidi.
But we need more. We need a big house.
Tunahitaji nyumba kubwa.
Our house is not enough.
Nyumba yetu haitoshi, ina vyumba vitatu tu.
It has only 3 rooms. We need a house with 10 rooms.
Tunahitaji nyumba ya vyumba 10.
Give me 10 rooms.
Na Bwana Yesu, nipe nyumba ya vyumba 10.
I have only a picky picky.
Mimi nina pikipiki tu, nataka gari kubwa.
Give me a big car. So we are praying for big, big things.
Tunaomba kwa ajili ya vitu vikubwa vikubwa.
But the sheep and the shepherd.
Lakini mchungaji na kondoo,
When a shepherd is leading sheep to green pastures,
mchungaji anapoongoza kondoo kwenye majani mabichi,
the sheep can eat as much as they can.
kondoo anaweza kula kwa kiasi chake.
But will the shepherd say, okay, cut some grass so that you can eat for next 1 month?
Lakini mchungaji anaposema kata majani mengine ambayo tutakula kwa mwezi ujao, je, mchungaji anaweza kusema maneno hayo?
Will the shepherd say like that? No.
Hapana.
Daily bread.
Mkate wa kila siku.
There is one thing.
Kuna jambo moja unajua, kama akipata chakula kwa mwezi mzima,
If they get food for 1 month, they will not seek the shepherd for the next 1 month.
ina maana hatamuona mchungaji kwa mwezi mzima, kwa sababu chakula wanacho tayari.
You see, that is the problem today.
Hilo ndio tatizo la siku za leo.
We are not seeking God.
Hatumtafuti Mungu, hatuombi.
We are not praying because we have everything.
Sasa tuna kila kitu.
When we didn't have everything, anything, we were praying and praying and praying.
Wakati ule tulipokuwa hatuna kitu, tulikuwa tunaomba na kuomba.
But now we have everything.
Sasa tuna vitu kwa wingi, tumeacha kuomba.
We stop praying. Am I right, my friends?
Niko sahihi rafiki zangu?
Hallelujah. But the shepherd always gives food for the day.
Lakini mchungaji wakati wote anawapa kondoo wake chakula cha siku.
Amen. Hallelujah. So what happens?
Hivyo kitu gani kinatokea?
He leads me to still waters.
Uniongoza katika majani mabichi.
Food, water, that is the thing that everybody needs.
Chakula, maji ni vitu ambavyo kila mmoja anahitaji.
God will give us our needs.
Mungu atatupa mahitaji yetu.
He is not giving us our greeds. He will give us our needs, not greeds.
Mungu atatupa kwa utoshelevu, hatatupa kwa ulafi.
So verse 3, He restores my soul.
Mstari wa 3, huniuisha nafsi yangu,
He leads me in the path of righteousness for His name's sake.
huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
He restores my soul.
Huniuisha nafsi yangu.
Food, water.
Chakula, maji.
Sometimes we think, yeah, that's what she needs, nothing more.
Sasa ndicho kondoo anachohitaji, hakuna kingine zaidi.
Food and water.
Chakula na maji na kitu kingine kwa ajili ya miili yetu.
Something for our body. People are thinking only about their body.
Watu wanafikiria tu kuhusu miili yao.
Even they are praying for their body needs.
Hata maombi yao wanaomba kwa kujikita kwenye miili yao.
But we have a soul.
Lakini tunaye nafsi.
You understand?
Tuko pamoja kanisa.
God is not only concerned about our body, He is concerned about our soul also.
Mungu hajali tu, haangalii tu miili yetu, anaangalia pia nafsi zetu.
Amen. Hallelujah. He restores my soul.
Uniuisha nafsi yangu.
The word meaning restores.
Uniuisha.
What does it mean?
Nini maana yake?
If I want to go out, I will go like this.
Kwa mfano nikitaka kwenda nje, nitakwenda namna hii.
But suppose I have some eye problem.
Lakini kwa mfano pengine nina tatizo la jicho,
So for going to the door, instead of going like this, if I go like this, you see, I was walking on the opposite road.
ili kwamba niweze kwenda kwenye ule mlango. Sasa baada ya kwenda namna hii, nikienda namna hii, nimekwenda kwenye njia ambayo ni tofauti.
You understand?
Tuko pamoja?
But you know what David says?
Daudi anasemaje kwenye Zaburi hii?
He restores my soul.
Kwamba huniuisha nafsi yangu.
What is the meaning?
Nini maana yake?
He leads my soul in the right path. Where I should go, He will lead me.
Kuniongoza nafsi yangu mahali kule ambako natakiwa niende.
You understand what I say?
Tuko pamoja?
The problem today, preachers are preaching only about the body needs.
Tatizo la leo, wahubiri wengi wanahubiri kuhusu mahitaji ya mwili tu.
But David says, no, he is concerned about my soul also.
Lakini Daudi anasemaje? Kwamba Mungu pia anajali kuhusu nafsi yangu.
He leads me in the path of righteousness.
Anasema uniongoze katika njia ya haki.
God will give you what? Give you something to eat, something to drink.
Mungu atakupa kitu kwa ajili ya kula pamoja na kunywa.
But God wants us to walk in the path of righteousness.
Lakini Mungu anatutaka sisi tuenende katika njia za haki.
God is concerned about our character.
Mungu anajali sana kuhusu tabia zetu na mienendo yetu.
God wants us to be holy.
Mungu anataka tuishi kwa utakatifu.
The problem today in the church, we are only speaking about our body needs.
Tatizo la leo ndani ya kanisa, tunazungumza tu kuhusu mahitaji ya miili, vitu vya kimwili, kitu gani ambacho Mungu atatupa, lakini kitu gani tunapaswa kufanya?
What God will give. But what we should do, that is also something very important.
Hilo nalo ni jambo la muhimu.
What is the preaching today?
Mahubiri ya leo yakoje?
Jesus is here to give you money.
Yesu yuko hapa kukupa fedha.
Jesus is here to give you picky picky.
Yesu yuko hapa kukupa pikipiki.
Jesus is here to give you car.
Yesu yuko hapa kukupa gari.
Jesus is here to give you house.
Yesu yuko hapa kukupa nyumba.
Jesus is here to give you job.
Yesu yuko hapa kukupa kazi.
Only physical things.
Ni vitu tu vya kimwili.
They are not preaching.
Hawahubiri
God wants you to live a righteous life.
kwamba Mungu anakutaka uishi maisha ya haki.
God wants you to live a holy life.
Mungu anakutaka uishi maisha ya utakatifu.
We are not hearing that message.
Jumbe za namna hiyo hatuzisikii siku za leo.
The preachers who are preaching in the television, do you hear they preach about holiness?
Wahubiri wanaohubiri kwenye runinga, mara kusikia wanahubiri kuhusu habari ya utakatifu,
All these prophets around us,
au pengine manabii wanaotuzunguka.
I tell you, they are cheating you.
Nataka nikwambie, wanakudanganyeni.
They are speaking only about worldly things.
Wanazungumza tu vitu vya kidunia.
But God wants you to live a holy life.
Lakini Mungu anatutaka tuishi maisha ya utakatifu.
He will give you food.
Atatupa chakula, atatupa maji,
He will give you water. He will give you what is needed for your body.
atatupa kile ambacho ni cha muhimu katika miili yetu.
But God is concerned about your soul also.
Lakini Mungu anajali sana kuhusu nafsi zetu pia.
If you are walking on the opposite direction,
Ukienda kwenye njia nyingine iliyo kinyume na Mungu,
He will restore your soul
atakuuisha nafsi yako
and He will lead you in the paths of righteousness
na kukuongoza katika njia ya haki
for His name's sake.
kwa ajili ya jina lake.
When you live a righteous life, the name of the Lord is glorified.
Unapoishi maisha ya haki, jina la Bwana linainuliwa, linatukuzwa.
But suppose you are living an unholy life.
Sasa kwa mfano, unapoishi maisha ya uovu, wewe ni mwamini, unakuja kanisani, unaimba nyimbo, unacheza,
You are a believer, you are coming to the church, you are singing songs, you are dancing, and you are fighting with your neighbor.
alafu unagombana na jirani yako, watu watasemaje?
What people will say? Hey, he goes to the church singing songs. What kind of God he is? He is fighting with his neighbor.
Unakuja kanisani, unaimba nyimbo na kadhalika, unagombana na jirani yako, watu watasema, sema unakwenda kanisani afa ni mgomvi, anagombana na watu.
If you do not live a holy life, the name of the Lord is blasphemed.
Usipoishi maisha ya utakatifu, jina la Bwana litatukanwa.
You understand?
Tuko pamoja wapendwa?
But if you live a righteous life, the name of the Lord will be glorified.
Ukiishi maisha ya haki, jina la Bwana litatukuzwa.
Maybe you will lose something,
Pengine kuna kitu fulani ambacho utapoteza, tia matatizo, lakini hutaogopa
but you will not fear. Hallelujah. Because God is with you.
kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen. Hallelujah. And you know, the next verse. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows.
Mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
You prepare a table before me.
Waandaa meza mbele yangu.
My enemies said, oh, he will die.
Adui zangu walisema, oh, watakufa.
But God prepared a table before my enemies.
Lakini Mungu aliandaa meza mbele yangu, mbele ya maadui zangu,
And He has anointed me with oil.
na akanipaka mafuta kichwani pangu
and my cup overflows.
na kikombe changu kikafurika.
It is not that your cup will be full.
Haina maana kwamba kikombe chako kitajaa, kikombe chako kitafurika.
Your cup overflows. So when I was reading this passage,
Niliposoma maandiko hili nilikuwa nasema kama kikombe kimejaa kwa ajili yangu, lakini kama kitafurika ni kwa ajili ya watu wengine.
I was thinking, if the cup is full, that's for me. But if it is overflowing, that is for others. You understand?
Tuko pamoja wapendwa?
So God help me to help others.
Hivyo Mungu akanisaidia kusaidia na wengine.
If you are a true Christian, God will fill you, but God will help you to fill others also.
We kama ni Mkristo wa kweli, Mungu atakujaza, lakini Mungu pia atakuwezesha uwezeshe na watu wengine pia.
Hallelujah. By God's grace, in all these years, all the needs of mine, God help me.
Kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, kwa miaka yote hii, mahitaji yote kwa ajili yangu Mungu ananisaidia.
I never go and ask money from anybody.
Sijawahi kwenda kwa mtu yeyote kwenda kuomba fedha.
I'm a missionary.
Mimi ni missionary.
Nobody give me salary.
Hakuna mtu anayenilipa mshahara.
I'm not getting money from America, Australia, India, nothing like that.
Sipokei fedha kutoka mahali popote, kutoka Marekani, kutoka Australia au Marekani na kwingine kote.
I never ask money.
Sijawahi kuomba fedha.
But God gives me money.
Lakini Mungu ananipa fedha.
You understand?
Tuko pamoja.
My cup overflows.
Kikombe changu kinafurika.
And I told my wife, God gives us what we need.
Na nilimwambia mke wangu, Mungu anatupa kile kinachotakiwa.
And when there is something more, we should not grab it.
Na kunapokuwa na uzaidi, hatutakumbatia, hatutakumbatia.
Grab it. Let it overflow.
Wacha kitu kifurike kwa ajili ya watu wengine.
That is for others. When you have more, that is not for you.
Unapokuwa na zaidi, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine.
That is for others. In all these years, God is helping me to help our missionaries and the poor people and everything that God helps me.
Kwa miaka yote hii, kwa miaka yote hii Mungu ananisaidia kuwasaidia wale wa missionary na watu wengine maskini na watu wengine.
And people are giving me money.
Na watu wananipa fedha, si kwa sababu ninaomba.
Not because I ask. Sometimes people say, we know that you will not take money for yourself.
Wakati fulani watu wanasema tunajua kwamba wewe hutachukua fedha kwa matumizi yako, hivyo chukua fedha hizi, chukua fedha hizi.
So take this money. Take this money. Take this money.
Ndivyo watu wanavyompa hela, kwa sababu wanamjua jinsi kazi anayoifanya, kwamba yeye si mchoyo, hakumbatii kila hela anayopata. Wanajua anapopata anatoa sehemu zingine, kama hivi yuko Tanzania kwenye misheni na huduma kama hizi. Kwa hiyo ndio maana watu wanampa, haombi pesa, lakini watu kwa kuwa wanamfahamu wanasema chukua fedha hizi, chukua fedha hizi, chukua fedha hizi.
Hallelujah. It is for you also.
Ni kwa ajili yenu pia.
If you trust in God, God will provide everything that is needed for you.
Ukimwamini Mungu, Mungu atafanya kila kitu kinachotakiwa kwa ajili yako.
Hallelujah. And then finally, we have heard the first verse, the last verse, surely goodness and mercy shall follow me in all these days of my life. Verse 6.
Na anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Goodness and mercy shall follow me.
Hakika wema na fadhili zitanifuata.
You understand?
Tuko pamoja?
One thing you need to know.
Jambo moja unapaswa ujue.
It doesn't say, I will follow goodness and mercy. I will not it doesn't say, I will follow, I will go after goodness and mercy. No.
Itasema nitafuata kwa uzuri na nini? Hekima na nini?
You understand what I say?
Repeat again.
Goodness and mercy is there.
Kwamba neema iko pale, uzuri na neema viko pale.
I'm not, oh goodness, oh money, oh paisa, give me, I'm coming after you. I'm not going.
Nitakwenda sitafuata tu kwamba neema na uzuri peke yake.
That is what is happening all the time.
Na ndicho kinachotokea siku zote.
We are running after money.
Sisi tunakimbilia fedha, tunatafuta uzuri, tunatafuta fedha.
But if you are a true servant of God,
Lakini kama ni mtumishi wa ukweli wa Mungu,
you are not running after money.
ukimbilii fedha, badala yake fedha zitakukimbilia.
Money will run after you. You understand? If you are a true spiritual person,
Lakini basi kama kweli wewe ni mtu mkweli wa kiroho, fedha zitakufuata.
money will come to you. Please receive me.
Tafadhali chukua fedha, tafadhali nipokee, tafadhali pokea.
Please receive me. You understand, my friends?
Na leo rafiki zangu, hilo mimi nimelithibitisha, nimelipitia, na ujumbe wetu unamalizika hapo.
I am experiencing that. And our message is over. And I will dwell in the house of the Lord forever.
Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
That we have heard already.
Hayo tumekwisha kusikia tayari.
I will dwell in the house of the Lord.
Nitakaa katika nyumba ya Bwana milele.
I'm not after goodness. I'm not after money. I'm not after anything.
Sitafuti uzuri, sitafuti fedha, sitafuti chochote kile.
I am after Jesus.
Ninamtafuta Yesu.
I will dwell in the house of the Lord.
Nitakaa katika nyumba ya Bwana.
If you are after Jesus,
Kama kweli unamfuata Yesu, unamtafuta.